Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni. Ni habari ambayo ya kusikitisha kwa kweli. Tunafahamu kwamba hitmaker wa nyimbo kama vile Natamani Kuwa Nawe na nyimbo nyingine kibao ambazo zilifanya vizuri sana kwa kipindi cha miaka ya 2000, ambapo huyu hapa si mwingine bali ni binti wa moja kati ya marejendari wa mziki wa bongo, wa mziki kwa ujumla, mziki wa dance hapa Tanzania. Namzungumzia Mzee Zahiri Zorro ambaye ni baba mzazi wa Banana Zorro na Maunda Zorro. Sasa kitu ambacho kimetokea nadhani utakuwa umekutana nacho huko mitandaoni juu juu partially, lakini tunataka tu dig deep tuzungumzie zaidi kuhusiana na hii issue, nikupe baadhi ya details ambazo ulikuwa huzifahamu kuhusiana na mazishi, sorry, kuhusiana na msiba au kifo cha Maunda Zorro. Maunda Zorro ambaye ni dada wa Banana Zorro, mtoto wa Mzee Zahir Zorro ambaye pia vile vile alikuwa anajihusisha na mziki, lakini baada ya miaka kadhaa kupita ni kwamba Maunda bwana akaamua akawa na familia, hivyo basi akawa ameconcentrate zaidi na familia yake tofauti na shughuli zake za kimziki. So Maunda Zorro, nataka nikupe kwanza historia kidogo fupi kuhusiana na Maunda Zorro. Nadhani ni ukumbuke baadhi ya kazi ambazo ameshawahi kuzifanya na vile vile reaction ya wazazi, kitu ambacho kimesababisha kifo chake na reaction ya wasanii wenzie, ambapo tumeona ni kama nilivyokuandikia hapo katika title kwamba mpaka Harmonize pamoja na Kajala wote wameguswa na wamefanya jambo kuhusiana na msiba huu. So kwa upande wa Maunda Zorro bwana, yeye amezaliwa mnamo Februari tarehe 11, amezaliwa mwezi wa pili tarehe 11 mwaka 1986 na amefariki tarehe 14 Aprili mwaka huu hapa 2022. So pia vile vile ni kwamba chanzo cha kifo cha Maunda Zorro bwana ni kwamba kuna habari nyingi sana zimesambaa mitandaoni na pia vile vile kaka wa marehemu Banana Zorro amezungumzia swala hilo kwa undani. Hivi karibuni tu kama siku mbili hivi zilizopita kuna rafiki yao ambaye alikuwa amefariki. Hivyo basi Maunda Zorro alikuwa akiomboleza msiba wa rafiki yake huyo, na hata siku ya jana wakati umauti unamkuta alikuwa anatoka katika msiba wa rafiki yake ambapo alipata ajali ya gari. Gari yake iligongana na gari lingine aina ya roli la mchanga ambapo ndo ikapelekea kifo cha Maunda Zorro. So msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro amefariki dunia kwa ajali ya gari usiku wa kuamkia leo, na kaka wa marehemu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava Banana Zorro amethibitisha hayo. Taarifa hizi na kusema hadi jana jioni walikuwa pamoja na Maunda kwenye msiba wa rafiki yao, lakini baadaye akapata taarifa kuwa Maunda amefariki. Banana alisikika akisema kwamba nimezipata hizo taarifa, ndio naelekea hospitali ya Kigamboni. Taarifa ni za kweli, tulikuwepo kwenye msiba jioni ya leo tulikuwepo kwenye msiba jioni ya leo wa rafiki yetu mwingine wa karibu. Nilikuwa naye Maunda hadi jioni mnamo saa 11 hadi saa 12, nikarudi nyumbani kulala, maana msiba ulikuwa Kigamboni na yeye anakaa Twangoma. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na msiba ni hadi nitakapofika hospitalini. Hayo aliyezungumza Banana Zorro. Chanzo cha kifo ni ajali ya gari. Nimeachana na Maunda mnamo saa 12 jioni. Ajali amepata mida ya saa 4 usiku, ila sina uhakika sana wa muda aliyopata ajali hadi nikifika hospitali, maana nilirudi nyumbani nilikuwa nimechoka sana. So hivyo ndo vitu ambavyo amefunguka Banana Zorro ambaye ni kaka wa marehemu Maunda Zahir Zorro. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimeonekana pia huko mitandaoni ni kuhusiana na sehemu ambapo msiba huu upo. Msiba bwana upo Kigamboni, kwa mujibu wa Banana Zorro pia amezungumza na media nyingine, amesema kwamba Banana Zorro ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na msiba wa kuhusiana na msiba wa dada yake. Ameposti picha ya Maunda Zorro alafu akaandika hapa kwamba familia ya Zahir Ali Zorro, tunasikitika kutangaza kifo cha binti na dada yetu Maunda Helen Zorro kilichotokea kwa ajali ya gari Kigamboni jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi tutatoa baadaye leo. Msiba upo Maweni, Kigamboni jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa mzee Zahiri Zorro. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. So hiyo pia ni habari ambayo ameitoa ye mwenyewe Banana Zorro. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na moja kati ya posti za mwisho kabisa, posti yake ya mwisho kabisa aliyoposti Maunda Zorro bwana ilikuwa ni hii hapa ya post, ni posti ya rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Meki. Ni rafiki yake fulani hivi mwanadada ambaye ameandika pale kwamba siamini aisee, RIP Meki. So ulikuwa ni msiba wa huyo rafiki yao, na hata kipindi anapatwa na ajali alikuwa anatokea katika msiba wa rafiki yake huyo. So ni kwamba dakika chache lakini kabla ya kifo cha Maunda alionekana akiwa anaimba. Kuna wimbo alikuwa anaimba na hizo video pia zimesambaa sana. Nataka hapa usikilize kidogo sauti ya mwisho ya Maunda kipindi anaimba dakika chache tu kabla ya kifo chake. Yeah, so hiyo ndio vitu ambavyo vilivyotokea. So ni kwamba ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana kuhusiana na msiba huo. Lakini pia vile vile tumeona Harmonize Konde Boy naye pia ameguswa na msiba huo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Harmonize bwana ameposti picha ya Maunda Zorro, alafu akaandika pale rest in peace queen, alafu akaweka emoji pale za njiwa, ni rest in peace Maunda Zorro. Hiyo ni moja kati ya reaction ambazo zimetoka kwake Harmonize kuwa na yeye pia ameguswa na msiba huo. Obviously kipindi Maunda anafanya vizuri au yuko bado katika game ya muziki wa Bongo Flava, nadhani pia Harmonize naye pia alikuwa anatazama kazi zake, alikuwa anamfuatilia na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile Kajala naye ni moja kati ya watu ambao wameguswa na msiba wa Maunda Zorro, maana tumeangalia hata katika page ya Maunda ni kwamba Kajala ni moja kati ya follower wa Maunda Zorro. Kajala naye pia ameposti picha ya Maunda Zorro afu akaandika pale chini, kaandika kwamba pumzika kwa amani mdogo wangu, kazi ya Mungu haina makosa, poleni sana familia. Alafu akamtagi pia Banana Zorro kwa sababu Banana Zorro ni msanii mwenzao na wanashirikiana sana katika mambo mengi, so ni moja kati ya watu ambao haraka sana watu wengi sana wamekuwa wakimpa pole Banana pamoja na babake mzazi mzee Zahiri Zorro, ambao ndio ni watu ambao kiukweli sasa hivi watakuwa wapo katika wakati mgumu ukizingatia kifo cha mtoto na dada yao huyo Maunda Zahir Zorro. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na pia vile vile kama unavyoona Maunda, kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba Maunda Zorro bwana alikuwa ana watoto watatu. Maunda Zorro alikuwa na watoto watatu, na pia vile vile alipata ajali katika gari yake ambapo alikuwa anatoka katika msiba kama nilivyosema hapo awali. Na kitu cha kusikitisha zaidi ni kwamba Maunda Zorro bwana kipindi anapata ajali hiyo alikuwa kumbe ni mjamzito. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tumekuja kuvigundua mwishoni. Inasemekana kwamba Maunda Zorro wakati anapata ajali alikuwa ni mjamzito. So kuna page hapa imeandika kwamba Maunda Zorro amefariki, ameacha watoto watatu wa kiume, na taarifa zinadai kwamba alikuwa na kichanga tumboni. Kila ukitoka kwako muombe Mwenyezi Mungu, na ukirudi fanya hivyo pia. Njiani.
Kuna tisha sasa hivi, ameandika hivyo. Hiyo ni moja kati ya page ambazo zimegusia swala hilo. So ni vitu vya kusikitisha kwa watu wote ambao wameguswa na msiba huu, pole sana, na pia vile vile tuzidi kumwombea. Na weka maoni yako kama nawe pia umeguswa na msiba wa MAAUNDA ZORO, na kama unakumbuka kazi yoyote ile ambayo ameshawahi kuifanya MAAUNDA ZORO ya mziki, unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.